Licha ya Hamas kukubali pendekezo la Misri na Qatar juu ya kusitisha mapigano dhidi ya Israel, vikosi vya Israel vimetangaza kuendelea kwa mashambulizi huko mashariki mwa Rafah. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa jeshi la Israel yatafanya mashambulizi huko mashariki mwa Rafah ili kushinikiza majeshi ya Hamas kuachia huru mateka waliowashikilia. Tayari Israel imetoa tamko la kuwataka Wapalestina zaidi ya 100,000 kuondoka huko Rafah ili kupisha mashambulizi dhidi ya Hamas. Serikali ya Marekani na Umoja wa Mataifa kwa ujumla hawajafurahishwa na kitendo cha Israel kupiga makombora mashariki mwa Rafah. Marekani na Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kitendo hiko hakivumiliki. Licha ya Hamas kukubali pendekezo la Misri na Qatar la kusitisha makubaliano huko Gaza, Israel imeendelea na mashambulizi kwenye mji wa Rafah ambapo mamilioni ya Wapalestina wamekimbilia toka kwenye Oktoba baada ya kuanza kwa vita huko Gaza. Shambulio hilo la Israel limetajwa kuwaua watu na majeruhi kadha.